So kuna mtu anaenda kuomba kwa sababu mwingine anaomba. Kuna mtu anaenda kuomba ili watu wamuone kwamba na yeye anajua kuomba. Kuna mtu anaweza fanya chochote ili mradi afiti, ajaribu kujifitisha kwa njia fulani. So hizo zote Mungu huwa hazipendi. Pretendants, showing up, hizo hazihitajiki kwa Mungu. So unaposema nimeomba, umeomba, umeomba, umefanya nini, tafuta ni kwa njia gani unaomba. Maana wengi wetu tunaomba ili watu watuone. Wengi wetu tunafanya hiyo mambo kwa sababu tunahitajika kuonekana na watu. Hatuombi kwa watu, tunaomba kwa Mungu. So wengine wanasema tutavaa nini? Hebu tazama hao watu wa mataifa ambao wamesema wanaenda kufanya kazi, wanaenda kufanya kujibidiisha. Tangu ulipojibidiisha ili utafute hata vazi la kukustiri, hujaipata vazi la kukustiri. Badala yake unaenda unavaa hata mavazi ya watoto. We mtu mzima na akili zako, umesoma ama umekuwa hadi wetu na watoto, unaona ni bora uvae nguo za watoto. Utakuta mtu amevaa kinguo kinamfinyilia. Utakuta mtu amevaa nguo yenye haimtoshi, ni fupi kuliko yeye. Mzee ana miaka 50, miaka 45, miaka 35, bado nahangaika na visuruali ambavyo vinakaa kama stocking. Yaani utadhani ulizaliwa na hiyo nguo, utadhani ni ngozi yako. Maana nguo yenyewe unapoivaa inakuchora kila kitu. Nguo inaonyesha mpaka matiti jinsi amekaa na ni mwanaume. Na vaa ni matiti imekaa hapo, naonyesha imeshika mpaka mbavu. Nguo inaonyesha kila kitu. So kind of wearing ambao tunavaa ili hali tunasema tutavaa nini tukienda kukaa kanisani, tukienda kutafuta huyo Mungu, tutakula nini, tutavaa nini. Hebu imagine hizo nguo ambazo tunavaa. Iwapo tungetafuta Mungu, iwapo tungetafuta ufalme wa Mungu, Mungu angetupea na maarifa ya nguo gani tuvae, nguo gani tuache. Tuvae hili vazi maana linatufaa, na hili tuachie wale wengine wadogo wetu. So siku hizi utaona watoto wasichana wanavaa vinguo vinafika hapa, wanasema sijui ni fashion, tumbo linabaki wazi, kiskati ndicho hicho ni kifupi. Wengine hata wavai skati siku hizi, anavaa baika anatembea nayo. So tumeonana uchi kwa uchi, na haifai mzazi kuona uchi wa mwanawe, na mwana hafai kuona uchi wa mzazi wake. Lakini siku hizi tunaonana hivyo. So tumefanya vituko. Watu wa mataifa, watu ambao tumejiita tuko kanisani, ambao tunasema kila siku kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ambao tunasema kwamba tumekuwa mwili mmoja na Mungu, sisi ndio tumekuwa watu wa mataifa, tena wapumbavu kweli kweli. Hatujielewi. Tuna pretend kwamba tunaimba vizuri, tuna pretend kwamba tunaomba, tuna pretend kwamba tunafunga, tuna pretend kwamba tunafanya kazi ya Mungu, tuna pretend kwamba tuko katika ufalme wa Mungu, and yet hatuko. Yaani yale matendo yetu yanaonyesha kwamba hatuko katika ufalme wa Mungu. Maana sisi ni wazinzi na tuko katika hii line ya ufalme wa Mungu. Sasa ni sisi tu tunajiitia kwamba tuko katika ufalme wa Mungu, lakini Mungu anajua sisi hatuko. Ndio maana Neno la Mungu linasema siku hiyo ya kiama haitafika jioni. Maana watu tutakuwa tunashangaa, utakuwa unaona huyu ni mwenzangu mwenye tuliimba naye kwaya, huyu ni kiongozi wa kwaya, ndio alilala na watu wote namna hii, huyu ni kiongozi wa praise and worship aliyefanya hii yote, huyu ni pastor ambaye amefanya hivi vyote, huyu ni mshirika ambaye amefanya hivi vituko vyote. Tutakuwa tukishangana. But I thank God kwamba anasamehe kila dhambi. Once tu umekiri, anasamehe. Leo hii ni siku yako na siku yangu. Tujirekebishe, tutoke katika ufalme wa giza. Tusitazame nuru tukiwa katika ufalme wa giza. Maana ndio unaweza kuwa gizani, lakini unaweza tazama mwanga unatokea wapi. Na ukikataa mwenye kuwa na mwanga, wewe utazidi kuwa gizani. So leo hii tutafute huu Yesu aliye na nuru atumulikie ili tutoke gizani. Giza lisitugubike. Maana kuna time tunajifariji kwamba dunia imebadilika, imeenda digital. Unasimama unaambia watu kwamba you must change. Kwani wewe husomagi neno la Mungu kwamba Mungu habadiliki? Mungu ni yule yule na ni yeye leo na ni yeye hata milele na hata milele, na neno lake halitawahi change. Why are you need to change? Neno la Mungu linasema mwanamke na avae mavazi ya mwanamke, mwanaume na avae mavazi ya kiume. Lakini leo hii tume exchange, tumesema dunia imebadilika, so mwanaume anaweza vaa nguo za kike, anaweza toboa mapua, anaweza toboa masikio, anaweza vaa nguo za kike, anaweza weka nywele ikuwe ndefu. Na neno la Mungu linasema wanawake ndio waweke nywele ikuwe ndefu kwa utukufu wa mume wake, na sisi wanaume tunyoe nywele kwa utukufu wa Baba yetu aliye mbinguni, Mungu. So tunaposonga nywele inamaanisha tunamkufuru Mungu. Siku hizi wanawake ndio wananyoa. So tume exchange, tunajaribu ku exchange sheria za Mungu zote. So tuseme kama tuko katika ufalme wa Mungu bado ama hatuko? Unajiona uko wapi? Uko katika ufalme bado ama ulishaachwa kitambo tu uko kwa giza? Inawezekana unahubiri na umeshaachwa gizani. Inawezekana wewe ni mwimbaji. Inawezekana wewe ni kiongozi yoyote. Inawezekana wewe ni mshirika. Inawezekana hata hujaokoka lakini ushakeuka sheria za Mungu. So my friend, let us sit down. Tuangalie mwanga unatokea wapi, hii nuru iko wapi, tuitafute hiyo nuru. Tutakapotafuta hiyo nuru, hiyo nuru itatumulikia tufanye nini, tusifanye nini, tufanye hii, tusifanye hii. Takapofuata chenye tunaagizwa kufanya, tutabarikiwa. Fedha na dhahabu ni mali yake Mungu, na yeye anajua tunachokihitaji. Mungu anajua kwamba mwanadamu anahitaji kutajirika hapa na mbinguni. Yesu Kristo anaambia Petro, Petro anapomuuliza tunapokufuata tutapata nini? Bwana Yesu anamwambia 100% ulimwenguni na 100% mbinguni utabarikiwa. So mapenzi ya Mungu si eti tuteseke ulimwenguni. Wacha kutuambia heri maskini wa roho watamuona Mungu. Maskini wa roho inamaanisha uwe na kiu katika roho yako, maana maskini siku zote hachoki kutafuta. Uwe na ile umaskini wa kutafuta Mungu siku zote. Utafute Mungu kana kwamba ni hiyo hiyo siku tu anapatikana. Ni hiyo hiyo siku tu, hutaimtafuta siku ingine. Kila unapoamka umtafute kana kwamba siku ya kesho hutamtafuta tena. Hiyo ndio kuwa maskini wa roho. Lakini hajasema tuwe maskini duniani na mbinguni tukuwe maskini. Fedha na dhahabu ni mali yake Mungu.
Kama ni mali yake Mungu na sisi tunatafuta ufalme wake tukiwa wanawe, tuko na right, we have right. So kuvaa ni right yako, kula ni haki yako, kunywa ni haki yako, kulala vizuri ni haki yako, kuendesha gari ni haki yako, kuhesabu fedha nyingi ni haki yako, kukaa juu ya ndege ni haki yako, kupata kazi nzuri yenye mshahara mzuri ni haki yako. Lakini kwa sababu umekatalia katika ufalme wa giza, hivi vitu vyote unavionaga kwa wengine si vyako tena. Lakini tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, tutafute kwanza ufalme wa Mungu, atufanye nyota, tutapata hivi vitu vyote bila tatizo. Sawa? Najua sasa unashangaa hivi vitu vinakuaje. Na kuomba usisumbukie vitu vingine. Tutafute ufalme wa mbinguni na tutafute ufalme wa Mungu tukiwa serious. Sio ile ya kujaribu. Wacha nijaribu nione. Ama unaona mwingine amebarikiwa unaingia tu. Haujui. Unapokanyaga mwibu unarudi nyuma unasema haya ni hivi. No. We must go. Maana sheria za Mungu, hakuna sehemu sheria ya Mungu inasema usimame uangalie. Sheria, yani msemo wa Mungu ni move on, move on, move on, move on, move on, move on. Hivyo ndivyo Mungu anapenda. So unapoingia katika ufalme, kutafuta ufalme wa Mungu, ukishaingia katika ufalme huo, kuwa straight. Yaani unapobisha hivi, ukiambiwa karibu katika ufalme wa mbinguni. Yaani wacha vitu vyako vituko, acha mipango ya kando, acha kuvizia vizia, acha kutamani tamani, acha tamaa, acha mambo ya mwili, wacha bangi, wacha wizi, wacha vituko. Maana siku hizi hata Wakristo ni wezi, hata Waislamu ni wezi, hata huyo asiyeokoka ni mwizi. Sasa nimekuja kwenu wote, tuokoke, tutafute ufalme wa mbinguni. Tutakapopata hiyo tu, mambo yote tu, yani Mungu anapotutazama duniani, Mungu anatamani watu wote wawe matajiri. Ndio maana Lazaro akifa akiwa maskini, Mungu anatumana Yesu Kristu aende amfufue ili atajirike aende mbinguni. Haujaijua kwa nini huyu mtu alifufuliwa? Na maana kwamba hata maskini mbinguni hawatakikani sana, wanaweza enda kuombaomba. So Yesu Kristo anafufua Lazaro ili amiliki kitu. Unaona, anapofika huko mbinguni bila chochote kilicho chake, inabidi ni Ibrahimu ambebe, maana hana sehemu, hana chochote cha kukaa, hana chochote kilicho chake, so inabidi abebwe ili aache kuwa mzigo huko mbinguni. Lazima afufuliwe, atafute vyake, awe tajiri hapa duniani na huko mbinguni pia. I think nimekufundisha kitu. So Mungu mbinguni anahitaji watu tumiliki vitu kuanzia hapa, tuvizoee kutoka hapa, yaani tuzoee kutumia vitu vyake kutoka hapa, tuvae vizuri, tule vizuri, tulale vizuri, tusafiri salama, tuende maisha mazuri, tuende bila tabu, bila magonjwa. Alafu na huko mbinguni tupate tena raha, 100% ulimwenguni, 100% mbinguni. That's why hata Lazaro amefufuliwa ili apate 100% ulimwenguni, 100% mbinguni. So unaonaje? Bado uko katika ufalme ama bado umepotea? Na kuombea leo hii, kama ni vyema zaidi, Mahali ambapo uliangukia, Yesu Kristo hakatai. Hata mwana mpotevu alipambanya pambanya mali zake, lakini aliporudi alipokelewa. Na ufalme wa Mungu uko hivyo. Licha ya kuwa ulikosea, licha ya kuwa tamaa zilikuangusha, lakini bado uko na nafasi kubwa ya kuingia. Bado uko na nafasi ya kuja na kubisha na kukaribishwa na kufanyiwa sherehe kubwa mbinguni. Kwani si mwana mpotevu alikuja akafanyiwa sherehe na akamiliki tena? Alikuwa mmiliki tena. So turejee wote. Hata mimi mahali nimeanguka, nitarudi, nijirekebishe ili nikae katika misingi ya ufalme wa mbinguni. Hata we mahali ulipo, jirekebishe. Tujaribu tu tufanye kile kinachofaa tufanye, tujirekebishe, tutembee kama watu tulio katika ufalme wa Mungu. Acha giza lijitenge na nuru, maana haviwezi kaa pamoja. Hivi ni vitu viwili tofauti. Giza linapoingia, nuru inatoweka. Nuru ikija, giza linatoweka. Haziwezi kaa pamoja. Amua leo, kama uko gizani, ukae gizani. Kama uko katika nuru, kaa katika nuru, ili watu wakuone, wafuate nuru. Usikae katika nuru ili hali we ni giza, unawaongezea watu walio katika nuru giza. Maana kuna kipindi unaweza kaa mbele ya nuru ukareflect giza kuja kwa watu ambao walikuwa wanafuata nuru. So watu wanatafuta nuru hawaipati, lakini kwa sababu yako tu umekinga nuru. So tuanze njia upya. Neema bado ingalipo na milango bado iko wazi. Na Yesu Kristu hakuja kumwangamiza mwanadamu, amekuja kuexpand ile milango, kuifungua milango ya heaven ili mwanadamu apate nafasi ya kuingia. That's why he crucified, ili tupate nafasi ya wale ambao hatungepata nafasi, kama mimi na wewe hatungepata nafasi, lakini leo hii kwa kusulubiwa kwake, kwa mateso yake, tunapata nafasi ya kuingia mbinguni. So turejee, tujiweke salama, tuingie katika ufalme wa Mungu. Si Baba wa mbinguni akubariki na akugeuzia maisha, tufanye lililo bora. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Unapo subscribe, unapotazama hii picha, usitazame tu, lakini nakuomba uelewe zaidi, uelewe neno la Mungu na usome neno la Mungu zaidi, na uombe Mungu. Soma neno, sawa? Soma neno, omba, sacrifice. Three things to do. Soma neno, omba, sacrifice. Soma neno, omba, sacrifice. The only way to succeed. Na kushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho. Acha Baba wa mbinguni akubariki. Acha nikuombee. Baba yangu wa mbinguni, jina lako libarikiwe na neno lako libarikiwe. Na kushukuru kwa neno hili ambalo umetupa leo. Mungu umetuzungumzia kwa neno hili, ili Kristu tukapate kusimama imara, tuwe watu waaminifu, ili tuwe katika ufalme wako. Mungu umetueleza kwamba katika ufalme wako hauhitaji dhambi, hauhitaji mchanganyo. Unahitaji mtu aliyeamua na mtu aliyeamua kwamba njia hiyo ndio atakayoifuata. Leo hii Baba yangu, yeyote ambaye amenitazama, Yeyote ambaye amenisikiliza, huyu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu huyu, ukawabariki. Ondoa laana juu yao, ondoa magonjwa juu yao, ondoa kila vituko. Bwana Yesu, wasamehe dhambi zao, ukawabariki tena, ukawakomboe, maisha yao yawe mapya. Chukua akili zao, chukua maisha yao Bwana, chukua na mioyo yao, futa majina yao kutoka kwa vitabu vya hukumu, kawaandika katika kitabu chako cha uzima milele. Wabariki ukawapokea kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.